Viongozi wa vyama tanzu vya muungano wa Azimio One Kenya katika kaunti ya Kakamega wanaendelea kulumbana kuhusu kupendelewa kwa baadhi ya wagombea wanaokisiwa kuwa na umaarufu zaidi. Wakizungumza katika hafla tofauti, viongozi hao wanadai kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao wanahusishwa ama hawahusishwi kwenye kampeni licha ya kuwa kwenye mrengo wa Azimio One Kenya. Viongozi hao sasa wanamtaka kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kuingilia kati na kutatua sitofahamu hiyo kabla ya mambo kuharibika katika nyumba ya Mulembe.
Na kura ya baba Raila Amolo Odinga inatafutwa na kila mtu, haitafutwi na chama moja, kwa sababu ndio sababu baba alikaa na secretariat yake akaona vyama mingi zitamsaidia kuleta kura kwa meza. Lakini ukianza kutenga watu wengine ukisema ati hawa ndio wanatosha, hawa hawatoshi, kura tarehe 9 ama tarehe 9 mpaka tarehe 10 ndio itaamua mtu ambaye atakuwa ameshinda.
Nobody has been zoned out. What we said clearly is that at some stage, looking at the opinion polls, we will request weaker candidates to step down in favor of the strong candidates. But up to this moment, some people have spent quite a bit of money. So most of them are reluctant to step down. But nobody is forcing a candidate to step down.
Sasa kama nyinyi party leader wenu amezembea kuongea na nyinyi na kuwapanga, hiyo ni shauri yenu. That's your problem. So sisi tuko na FCPA Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Yes.
Na sisi pia wajumbe tuliingia hapo.
Kuna wale wameogopa mambo ya kura, sasa wanaendelea kila siku kusema oh, Oparanya anafanya zoning. Hakuna zoning. Saa hii kila mtu anaenda kwa kiwanja na sisi tuko tayari.
Nimeona kama mmoja wao anazungumza kusema kwamba chama Azimio itakuja kuweka mgombea mmoja mmoja. Na shangaa hiyo ni mambo ya sheria, ulitoa wapi katika sheria? Kifungo kipi cha sheria ambacho kinataka kutumika? Nataka kusema kwamba wachane na sisi kama DAP, tutaweka wale wagombea viti wetu wa DAP watakuwa pale kuanzia hapo mpaka mwisho. Shiyonga atasimama kama woman rep kuanzia saa hii mpaka mwisho. Aache wananchi wa Kakamega wenyewe wachague mtu wanayemtaka.
We stand with Baba. We stand with Martha Karua. But we are not going to stand isolation, sidelining, and abuse.